Mwenyekiti wa Mbagala Sokoni Rangi Tatu wa Bisola Group. Nimepata taarifa ya simu kuanzia saa 9:30 kuhusu soko kuungua kwa moto. Nimetoka nimekuja na tukauona moto. Bahati mzuri nafika hapa na askari nao hakuwa mbali, wamefika. Gari za kuzima moto nazo zimefika. Kwa hiyo tulikuwa pamoja usiku, pamoja na changamoto nyingi na kulinda mali za watu, baadhi ya watu ambao wanahitaji kuvunja yale maduka kwa ajili ya kusema mimi duka langu ili ni waibe, lakini tulisimamia hilo na watu wengi wameweza kuokoa mali zao. Kwa hiyo mpaka hapa amefika mkuu wa mkoa na viongozi wengine, kwa taratibu ndo zinaendelea.
Moto ulianza saa ngapi?
Moto ulianza saa 9:30. Saa 9:30 moto umeanza na nikapigiwa simu. Nilikuwa niko Chamanzi, nimetoka Chamanzi nimefika hapa 10 kasorobo. Nimefika hapa moto kweli unaendelea.
Lakini ni eneo la katikati tu ambalo limekutwa na hayo majanga ya moto.
Soko kiufupi, sehemu ya vizimba vyote 388 vyote vimeungua. Vyote. Isipokuwa maduka kama 20 ndio yameungua, lakini soko la ndani lote limeungua.
Na katika hivyo vizimba ulivyosema ambavyo vimeungua, kuna sehemu yoyote ambayo mlifanikiwa kutoa kitu chochote?
Vizimba vya ndani hatukufanikiwa kutoa. Hata baadhi ya watu waliokuja wale wakawahi kutaka kutoa kuku, waliwakuta kuku wengi wameshakufa, kwa sababu ule moto ulianzia kwenye kizimba cha muuza dagaa, dagaa la kupima, dagaa Mwanza na dagaa nyama, ili umeanzia pale, nyuma yake ni mabanda ya kuku. Kwa hiyo kwa kweli hamkutoka kitu cha aina yoyote kwa mule ndani.
Mpaka sasa hivi mwenyekiti, umeshajua chanzo kikubwa cha moto wa leo?
Chanzo cha kikubwa cha moto tunaweza kusema labda ni umeme, kwa sababu pale pana chaja, pana stopo za kuchajia simu, lakini kama taa pale zilikuwa zimezimwa. Na walinzi kwa mujibu wa maelezo yao alikuwa ametoka kukagua kuangalia, hakuna kitu. Baadaye ndo akaona moto umeanzia pale kwa kizimba cha dagaa.
Okay, mwenyekiti, kama mwenyekiti, unawaambia nini sasa hivi? Nadhani waathirika wote wa moto wa usiku wa leo wanakutazama sasa hivi. Unawaambia nini?
Naambie tustahimili, tupoe ili tuangalie hali halisi, na serikali kwa sababu imefika na imetoa tamko rasmi kwamba tuwe watu wa mwanzo kuangaliwa kwenye maandalizi ya kwa tuanze biashara. Kwa hivyo kwa muda huu wawe wastamilivu.
Neno la mwisho kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Nashukuru. Neno la mwisho la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atuangalie na soko letu kwa sababu lilikuwa chakavu tangia zamani. Kwa hiyo uwezekane, kama kuna uwezekano hata kama tutaendelea na kazi, basi liwe nalo kipaumbele kuja kufanywa ujenzi, kwa sababu wenyewe watu wa serikali wanajua kwamba ili soko lina mapato mengi. Kwa hiyo kama lina mapato mengi, ng'ombe mwenye kutoa maziwa mengi anahitaji alishwe apate machunga yaliyo mazuri. Kwa hiyo tunahitaji lifanywe ujenzi ulio mzuri.
Hii moto ulianza kuzimwa saa ngapi?
Moto ulianza kuzimwa kama saa 10:15. Kwa 10:30 ndio umeanza kuzimwa. Magari ya fire ndio yameanza kufika. Yameanza kufika saa 10:30 magari ya fire. Kwa hiyo
Okay, mwenyekiti, wewe umeathirika kiasi gani na moto huu?
nimeathirika vikubwa sana kwa sababu magenge yalo mengi, tuna magenge ambayo kwamba yameungua na hatukutoa kitu. Kwa sababu mimi siko kwenye maduka, mimi niko kwenye magenge na kitengo cha nyanya. Kwa hiyo tumeathirika sana.
Aha, kumbe mwenyekiti, mimi nilijua tu mwenyekiti unasimamia, lakini wewe pia hauna biashara.
Biashara lazima uwe nayo kwa mujibu wa sheria.
Pole sana.
Asante sana.